Bwana, mambo vipi? Hii ni Bracket TV TZ, sawa. Leo tuko na wasanii wa Bracket TV TZ, sawa eh? Tunafanya interview, inamaanisha kwamba tunafanya mahojiano baina ya Bracket TV na msanii ili tujue wapi alipotoka, yuko wapi na anaelekea wapi, sawa. Leo niko na machachari sana, sitaki niwatajie jina lake, atataja mwenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Ah, niambie unaitwa. Aha, kwanza nataka nijue yani kwa nini unaitwa T?
Hiyo jina langu kutokana na jina langu nilizaliwa nalo Christina. Na Christina watu wapenda sana kukatisha inaitwa T. Tina au T.
Aha. Ah, okay, nimefurahi kujua maana ya jina lako. Sawa. T. Kwa nini mwigizaji?
Napenda kuwa mwigizaji.
Sababu unapenda kuwa mwigizaji. Ilikuwaje mpaka ukawa mwigizaji?
Kuna mwenzangu alikuwa anakuja kwenye kikundi cha Bracket. Na mimi nilikuwa napenda sana, napenda hadi wazazi wangu pia wanapenda. Ikabidi nimshauri rafiki yangu na mimi aniingize kwenye kikundi. Akaenda kumwambia madamu wake, madamu wake akakubali. Mimi kweli nikaingia kwenye kikundi.
Okay, sawa. Vile ambavyo wewe labda ulikuwa unafikiria kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, ni ndivyo ambavyo ulikuta katika sanaa au ulikuta vitu tofauti kabisa?
Sababu nilikuwa najua labda ukiingia kwenye sanaa, hapo kwa hapo unakuwa mtu mkubwa, unakuwa msanii mkubwa kuliko wote. Kumbe unaanzia kidogo kidogo kwenda juu. Na makweli mpaka sasa hivi nipo nafikia malengo yangu niliyotarajia.
Okay, nimekuelewa sana. Unamaanisha kwamba sanaa ni process, sawa eh? Yaani kwamba ni hatua kwa hatua, sio tu kwamba unafanya kitu tayari mambo yanaenda. Inatakiwa uvumilivu, uwe na subira, lakini pia ujifunze, si ndio hivyo?
Ndio.
Ah, asante mimi kusikia hivyo. Lakini tuje katika industry sasa, katika sanaa. Ah, naamini kwamba umefanya tamthilia mbalimbali, naamini umefanya filamu mbalimbali, naamini pia umefanya clip mbalimbali. Ah, tamthilia gani inakuvutia sana?
Tamthilia Dada. Naipenda sana.
Unaipenda sana. Ah, kwenye Dada umeshiriki kama nani?
Mimi nilishiriki kama mtoto wa shangazi, yani mtoto wa shangazi. Shangazi yangu ndio ananilea mimi na mdogo wangu. Mimi shangazi yangu anipendi hata kwa kuniona, wala mdogo wangu hatupendi kwa sababu mdogo wangu mimi alipata magonjwa.
Ah, sawa. Vipi, ulikuwa unamchukia na shangazi yako?
Shangazi yangu mimi kumchukia nilikuwa simchukii. Nilikuwa nampenda lakini yeye ndio anaonyesha upendo nilikuwa namuonyesha mimi.
Okay. Unadhani kipande ambacho umecheza umefundisha nini hadhira? Yaani namaanisha umefundisha nini jamii?
Mimi nilichofundisha kwamba hata kama unamchukia mtu muonyeshe upendo. Yaani muonyeshe upendo ambao ulikuwa hata hatarajii kuupata.
Je, katika maisha yako ya kawaida ni mtu mwenye upendo?
Yes, ni kweli mimi ni mtu mwenye upendo. Ila kuna muda mwingine inabidi uwe serious na mambo yako.
Asante sana. Oya, mtazamaji wa Bracket, huyo ndio T bwana. Sawa eh? Anakupa vitu vile ambavyo vinaingia katika ubongo wako yani. Ni mtu ambaye anaonekana amefundishwa akafundishika. Sawa. T, nini matarajio yako?
Msanii mkubwa hapa nchini pia nje ya nchi.
Aha. Sawa, kimaisha?
Kimaisha pia nayo inaongeleka sana, kusifiwa pia inasifiwa sana. Pia kama watu wanahitaji clip za watoto tupo na tupo wengi sana.
Aha, T anasemaje? Kwanza yeye anapenda kusifiwa bwana. Sijui unanielewa vizuri bwana. Yaani hivyo, yani shida yake kubwa kusifiwa. Si ndio hivyo T eh? Eh, T anataka kusifiwa, sawa bwana. Kwa sababu T anataka kusifiwa jamani mumsifie. Mimi naomba mumsifie sana. Sawa sawa. Lakini jambo jingine ambalo T anasema hivi, yani kama mnataka kufanya clip ambazo zinahusiana na watoto au sini ambazo zinahusiana na watoto, yani wapo wengi sana na wana kipaji kikubwa sana. Sawa. T, mnapatikana wapi?
Tunapatikana YouTube, TikTok, Instagram, tunapatikana.
Aha, sawa. Ah, YouTube mnapatikana kwa akaunti gani?
YouTube tunapatikana katika Bracket TV TZ, pia Future, Kani Future pia tunapatikana.
Ah, irudie tena hapo ni Bracket TV TZ na Future TV, si ndio hivyo?
Kani Future.
Kani Future. Okay. Ah, oya. Anasemaje bwana? Wanapatikana Bracket TV TZ na Kani Future. Huko ndo mjini YouTube, sawa eh? Sasa ili utaka umfurahishe T bwana, muangalie uone vitu gani ambavyo anavifanya na utajua nini anamaanisha. Sawa sawa, si ndio hivyo T?
Ndio.
Ah, bila kupoteza muda T, hebu waonyeshe watu kitu ambacho uko nacho. Sawa sawa eh?
Hebu nionyeshe, yani kwa mfano sasa, au sio bwana? Ndo tunaigiza. Mimi sijui kuigiza sawa sawa, lakini ndo tunaigiza sasa hapo. Ndo mimi niigizeje sasa hapo?
Babangu.
Kama baba. Ah, tumeendana eh? Nisemeje nini sasa hapo?
Yaani wewe babangu, yaani una kabisa unanikataa kabisa, mimi sio mwanao.
Ah, okay. Oya, tunaanza. Hivi wewe ni nani?
Hivi wewe jitofahamu eh? Jitofahamu zima data eh? Mimi ni mwanao tena nitabaki kuwa mwanao. Umemkataa mama lakini sio mimi. Mimi ni mwanao. Tunaelewana hapo eh?
Sasa mimi kama namkataa mjenga nyumba, nitakubaliji ile miti yake? Kama nimemkataa mama yako na wewe pia nakukataa, sio mwanangu.
Kwanza hapo unavyojiona wewe mrefu, mimi mrefu. Yaani hapo kidogo tumetofautiana tu ni macho, macho. Mimi Mchina, wewe mwenzangu Mtanzania. Yaani ni kidogo macho tu tumetofautiana. Hadi rangi tunafanana. Alafu useme leo nikata eti sio mwanao. Baba unanitafuta.
Oya. Da! Ila naweza.
Naweza.
Na mimi naweza.
Naweza.
Ah, oya. Huyo ndio T jamani, au sio bwana? Anapatikana Bracket TV TZ na Future TV, Ken Future amesema ili uone vitu vingi sana kumsupport, kusupport account yetu, kusupport vipaji vyetu, inabidi muwe mnatufuatilia katika account zetu, katika vituko vyetu na mambo yetu ambayo tunayafanya. Asante, siku nyingine. Hara.